Watazamaji wa channel zetu za Wana Matengenezo, karibuni tena katika somo ambalo litakuwa ni la kukufaa zaidi. Ni baadhi tu ya masomo ambayo yameonekana yakiwapatia watu changamoto na challenges nyingi katika interpretations, na ninachukua nafasi hii niweze kukukaribisha katika channel yetu ya Present Truth Loud Cry Ministry, tukiwa na imani ya kwamba Mungu amekulinda na amekuhifadhi na pia amekupa afya nzuri ili kwamba tuweze kuwa na nafasi bora ya kuweza kusikiliza neno lake. Katika somo la leo tutakuwa tunaangazia sehemu ya kwanza ya kupambanua hoja au mada iliyoko katika maandiko matatu makubwa katika Biblia ambayo wanatumia wana utatu kujaribu kueleza ya kwamba Yesu ndiyo yule yule Mungu mkuu na ni mmoja, na ndani yake kuna Baba, Mwana na Roho. Ni fundisho ambalo limeonekana likipaziwa sauti kuu kutoka nchi ya Tanzania na mwalimu anayejulikana kama Daniel Mwakemwa. Na pia nimeweza kuchukua muda kuweza kujaribu kusoma na kuleta information. Maandiko yanasema tupime kila roho na tuwe wasomi na pia tuwe wenye kuomba sana, maana Mungu atatuelekeza. Hili ni andiko tu la kwanza. Tutakuwa tunajadili Yohana 20:28, alafu tutajadili Tito 2:13. Mungu amenijalia sana, nimeweza kusoma mambo mengi kuhusiana na Greek manuscripts na pia translations. Na kando na translations kuna kitu ambacho kinajulikana kama Granville Sharp Rule. The Granville Sharp Rule ambalo watu wengi wameonekana wakiliegemea sana. Tutaliangalia tunapoingia katika sehemu ya pili. Rule ambayo walitumia Wagiriki, ilibuniwa na jamaa mmoja, wakawa wameichukua kama mstari wa mbele, na pia katika maandiko yenyewe Biblia inajigonga na inagongana yenyewe. The Granville Sharp Rule ambayo ilibuniwa na jamaa aliitwa Granville. Nakuja kuangalia na vile ambavyo wanautatu wanaitumia kana kwamba ndio kipimo wa kuleta tafsiri, na rule yenyewe pia inajigonga katika andiko tofauti tofauti katika Biblia. Nitaweza kuleta hilo somo katika part 2. Na andiko lingine ambalo tutalizingatia pia katika series hii ni Warumi 9:5 ambayo pia inatumika sana na wana utatu kuonyesha kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu aliye juu ya mambo yote. Hizi ama hayo maandiko matatu tutayaangalia kwa undani, na pengine kama nyongeza hivi tukimaliza, sijui ni lini tutakuja kuangalia Yohana wa kwanza 5:20. Hayo maandiko manne yanaonekana kuwa nguzo ya wana utatu. Wengine wanasema ya kwamba Yesu ndiye yule yule Mungu mmoja na ndiye Mungu mkuu. Kwa hivyo Baba, Mwana na Roho jina yao wanaitwa Yesu. Hayo ndiyo maandiko yanayotumika. Tutaangalia katika sehemu hii, ni ya kwanza tu. Nataka niweze kukukaribisha ili tuweze kuangalia sehemu ya kwanza tukianza na Yohana 20 kuanzia aya yake ni 28. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Ninawakaribisha popote mlipo. Ni wenu mtumishi wa Mungu Mchungaji Frank Onyango. Bwana abariki. Tunaomba. Jina lako litukuzwe Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi na fursa uliyotupatia ili kwamba tuweze kuunganika pamoja kwa ajili ya kujifundisha. Somo hili ni nzito, ni somo ambalo limewakosesha wengi. Tunaomba utuelekeze jioni ya leo. Neema yako itutoshe. Mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Kwa hivyo karibuni sana jioni ya leo. Katika kitabu cha Yohana sura yake ni 20. Wengi ambao ni wanautatu na wengi ambao wanafundisha doctrine ya the Trinity wanajaribu kuonyesha kupitia haya maandiko ya kwamba Yesu ndiye yule Mungu mkuu. Na wanaanza katika Yohana 20. Nataka nijenge mada na ili tuweze kutia mwangaza katika haya maandiko ambayo tutayasoma. Hebu tuanze na Yohana sura yake ni 20. Yohana sura yake ni 20, matukio hasa inaitwa background information. Inaanza wakati ambapo Yesu anawakuta wanafunzi wamejifungia, na wamejifungia kwa sababu wako na uoga kwa ajili ya Wayahudi.
Maandiko yanasema anapoingia Yesu, wale wanafunzi wengine wanamtambua, lakini kuna mmoja anaitwa Tomaso ama Tomaso ambaye haamini kwa haraka. Ningependa tuanzie mstari wake ni 28, alafu ndio tarudi kuanzia mstari wa juu for the purpose of contextual reading. Mimi naamini kitu kinaitwa contextual reading. Nasoma muktadha kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinajiri. Alafu katika somo hili tutamwangazia sana Tomaso na Yesu katika Biblia nzima, especially in the writings of John, Matthew, Mark, Luke. Taangalia Yesu na Tomaso walikuwa wanazungumza kivipi, maana wana utatu wengi ni kana kwamba hawajaelewa hilo jambo. Hawajaelewa jambo hilo kwa undani. Yesu amefufuka tu na ameingia kwenye chumba akawakuta wanafunzi wamejifungia kwa sababu wako na uoga kwa ajili ya Wayahudi. Maandiko yanasema baadaye Tomaso, baadaye anasema katika Yohana 20 mstari wake ni 28. Hapo ndio tunaanzia somo. Yohana 20 mstari wake ni 28, Biblia inasema Tomaso akamjibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. 29. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, yani umeamini. Waheri wale wasioona wakasadiki. Kwa hivyo kulingana na muktadha vile ambavyo Yesu anazungumza, na anazungumza na Tomaso, anamwambia umeona umeamini, heri wale ambao hawajaniona lakini wanaamini. Wanaamini nini? Kwa hivyo context hapa ni kitu kinaitwa seeing and believing, kuona na kuamini. Maana Yesu alitarajia Tomaso aone, alikuwa amemtarajia Tomaso si kwamba awe amemuona ndiye aamini. Alikuwa anatarajia Tomaso aweze kuamini hata kabla hajaona. Inamaanisha Tomaso na Yesu walikuwa wamezungumza mambo mengi. Inamaanisha kuna yale ambayo Yesu alikuwa amezungumza na wanafunzi wake kabla ya hayo, ambayo Yesu alitakiwa ama Tomaso alitakiwa kuamini, si kwamba asubiri Yesu aone aamini. Itatubidi sasa tuanze kuchimba, maana wale ambao wanajiita wana utatu husema ya kwamba Yesu ameitwa Mungu na Tomaso. Asilimia kubwa wanafanya tafsiri hivyo. Lakini wacha tujenge mada kwanza tuone kama ili andiko tutalielewa. Anzia mstari wa kwanza, Yohana sura yake ni 20. John chapter 20 and verses number 1. Context inasema, hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Mstari wa pili. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, yani Yohana anajizungumzia pale. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, yani Yohana, wakashika njia kwenda kaburini. Unaona, wakaenda mbio wote wawili. Mstari wa 4, ya yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Tukio linaonyesha kwamba Petro akakimbia kwenda kaburini pamoja na Yohana kwenda kuhakikisha kama Yesu yupo ama hayupo. Inamaanisha ya kwamba Yesu alikuwa amefufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma. Nasoma context kwanza. Usahau ya kwamba Yesu anamwambia Tomaso, ungekuwa heri kama ungeamini kabla haujaniona. Inamaanisha kuna mambo ambayo Yesu alikuwa amezungumza na wanafunzi ambayo Yesu alitarajia kwamba Tomaso awe na ufahamu nayo. Inaendelea maandiko kusema katika mstari wake ni wa 12, wacha nichukulie pale chini. Pale kaburini maandiko yanasema akaona malaika wawili wenye mavazi meupe, huyu ni Mariamu, wameketi mmoja kichwani na mmoja miguuni hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. 13. Nao akamwambia, mama, unalia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Hapa tunaona Yesu anamtokea mara ya kwanza Maria Magdalene, lakini maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke Maria hakujua kwamba ni Yesu, alimdhani kuwa ni mtunza bustani. Inamaanisha Yesu alifufuka. Sikiliza. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa Yesu anamwambia ninapaa kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Maria Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amewaambia hayo. Amemwambia hayo. 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kumbuka Yesu ameshafufuka akamwambia Maria Magdalene, usinishike, ninapaa kwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Sasa wakiwa wamejifunika pale kwenye chumba, wamejifungia kwa ajili ya hofu ya Wayahudi, maandiko yanasema Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. 21. Basi Yesu akamwambia tena, amani iwe pamoja nanyi ama kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Yesu anawaambia kwamba ametumwa na Baba na ndivyo anavyowatuma na wao. Naye akisha kusema haya wakawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Alafu ukiendelea katika mstari wake wa 24 inamleta Tomaso kwenye picha. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwepo pamoja nao alipokuja Yesu. Ninawauliza swali. Wakati Yesu alikuwa ameingia kwenye chumba cha juu, je, Tomaso alikuwepo? Hapana. Inamaanisha kutoka wakati Yesu aliingia kwenye chumba cha juu, yale ambayo Yesu alizungumza na wanafunzi akiwa kwenye chumba cha juu mwanzo, Tomaso hakuwa ameyasikia. Inamaanisha ya kwamba Tomaso hakuvuviwa. Inamaanisha kuna mambo ambayo Tomaso hakukumbuka. Kuna mambo hakukumbuka. Ndio naona Tomaso anaambiwa katika mstari wake wa 25, basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa msumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Yani sitaamini. Anataka kuona na aguse. Kumbuka hakuwepo. Kumbuka alipovuviwa wanafunzi wake, Tomaso hakuwepo. Hebu kidogo niwaonyeshe kitu ya kwamba kule kuwavuvia wanafunzi roho kulikuwa kunawasaidia kitu wafanye. Sikilizeni watu wa Mungu. Ndio unaona Tomaso peke yake kuna kitu ambacho amesema cha mwisho. Inamaanisha wale wanafunzi wengine wao walitambua. Walitambua, ni Tomaso tu hakutambua. Ndio unaona akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Yeye amekuja kutambua mwisho mwisho. Wale wanafunzi wengine walivuviwa. Kuvuviwa maana yake nini? Maana Luka anatueleza zaidi. Kwa nini wale wengine hawakuwa na mashaka? Walikuwa wamevuviwa. Yaani kulingana na maandiko, kuvuviwa maana yake nini kulingana na maandiko? Tuende kitabu cha Luka ndio turudi Yohana. Wacha tufanye comparison of scriptures. Kumbe Tomaso hakuwepo. Luke chapter 24. Luka 24. Aya mstari wake ni 45. Kumbuka Yohana anasema ndipo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho. Luka anapoandika, kumbuka Tomaso hakuwepo, lakini Luka anaponakili na kuandika anasema ni nini ambacho Yesu alifanya kule kwa vuvia. Inasema mstari wake ni wa 45. Inasemaje? Inasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Oh. Ni maandiko gani walielewa? Ndiposa wanafunzi wale wengine walikuwa na imani. Ndio naona Tomaso anakuja anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Alafu katika somo linalofuatia tutakuja kuangalia Granville Sharp Rule ambalo linatumika vibaya leo na baadhi ya scholars. Na tutakuja kuonyesha kwamba scholars wengi hawaelewani. Hata Greek scholars hawaelewani na Granville Sharp Rule. Granville Sharp Rule tutakuja kueleza katika part 2, limetumika na scholars wamebuni. Kuna scholar mmoja aliitwa Granville, alibuni njia ya kutafsiri maandishi ya Kigiriki ambayo inagongana, nitakuja nikuonyeshe. Lakini hapa inamaanisha Tomaso hakufunuliwa akili kuelewa maandiko. Swali la kwanza, ni maandiko gani walitakiwa kukumbuka wakati Yesu alikuwa amefufuka rasmi? Ni maandiko gani ambayo Yesu alikuwa anawaeleza? Na ni kwa nini Tomaso amekuja kugundua baadaye kwa neema ya Mungu?
Akamuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu alikuwa amewaeleza nini? Ni nini walitakiwa kuona kwa Yesu ili waweze kuwa na uhakika nao, ambayo Tomaso hakuwa amejua mwanzo na wale wanafunzi wengine walikuwa wanajua? Ninarudia. Ni nini hiki ambacho wanafunzi wengine walielewa ambacho Tomaso yeye hakuelewa mwanzo, lakini mwisho akapata habari hizo ama akaelewa, akawa na ufahamu mwisho mwisho, akamwambia Yesu Bwana wangu na Mungu wangu? Ni nini hiki ambacho walitakiwa kuelewa? Ni nini hiki ambacho maandiko yanasema Yesu alifunua akili zao wakaweza kuelewa? Fuatana nami sasa tuanze safari ya Yesu. Kwa nini Tomaso anamuita Bwana wangu na Mungu wangu? Wana utatu wanapochukua ile andiko wanasema unaona, Yesu ndiye Mungu. Lakini Yesu anaposikiliza Tomaso anamwambia Bwana wangu na Mungu wangu, anamwambia heri wale ambao hawajaniona lakini wameamini. Inamaanisha ya kwamba wale wanafunzi wengine walikuwa wamemuona Yesu. Hata kabla ya kumuona Yesu walikuwa na hiyo imani, ndio unaona wakavuviwa, wakawa imara katika imani hiyo ya kwamba Yesu atakapotokea wakimuona tu wanakuwa na uhakika ni Bwana wao na Mungu wao. Kwa nini? Tunaanza safari katika Yohana 14. Kwani Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake nini wakimuona? Alikuwa amewafundisha nini, kitu gani kabla ya kufufuka, kabla ya kufa na kufufuka? Ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake waweze kujua kumuhusu yeye? Yohana sura yake ni ya 14. John chapter 14 verse 1. Hapa ndiyo kuna mada tunajenga inaitwa contextual reading. Tunataka kuuliza maandiko. Ni kitu gani hiki ambacho Tomaso alitakiwa kuelewa mwanzo? Ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake kumuhusu yeye? Yohana sura yake ni ya 14, ninaanzia aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana ninaenda kuandaa mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Kamata hiyo point. Amesema ya kwamba mumwamini Mungu, niaminini na mimi. Hawa ni watu wawili. Na hapa ndiyo Granville Sharp Rule imeweza kukua na upungufu, nitakuonyesha. Imechukua neno la Kigiriki ambalo linaitwa tau. Neno hilo la tau, wale ambao walibuni Granville Sharp Rule, na hilo neno na wakalijengea hoja ya kwamba na maanake ni mtu mmoja, ya kwamba Bwana wangu na Mungu wangu, huyo ni mtu mmoja. Granville Sharp Rule nitakuja nikuonyeshe, usijali hata kama uelewi kwa sasa. Haya ni masuala yanayohusu Greek translation na interpretations za Greek ambazo scholars wamejenga hoja, na utakuta ya kwamba hiyo rule yenyewe si kweli. Katika maandiko mengine inapishana na gongana. Mfano, unaposema Bwana wangu na Mungu wangu, Mungu wangu, scholars wale ambao wanaitwa scholars wanaotumia hiyo rule wanasema ya kwamba imetumika neno tau na inamaanisha ni mtu mmoja, hawezi kuwa wawili. Lakini nataka kujenga hoja katika Biblia ni kuonyesha ya kwamba Bwana wangu na Mungu wangu ni wawili. Kwanza hapa nataka nijenge hoja, si mmoja. Maana Yesu alitarajia wanafunzi wake wakumbuke kitu kumuhusu. Ukiteremka Yohana 14 mstari wake ni wa 20. Hebu enda verse 20 kwanza, turudi juu kidogo. Revelation, John chapter 14 verse 20. Hebu teremka chini. Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake ni nini ambacho watatakiwa kukumbuka. Angalia. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Unaona? Mtatambua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba yangu. Kwa hivyo Tomaso na wanafunzi walitakiwa kujua ya kwamba baada ya ufufuo wa Yesu, Yesu yu ndani ya Baba yake na Baba yake yu ndani yake. Unaona? Walitakiwa wajue ya kwamba Yesu na Baba tu umoja, wako katika umoja. Ndio unaona Yesu anapojenga hii hoja asemi ya kwamba yeye ndiye Baba. Hapana. Ukirudi mstari wake ni wa 5 pale juu, Yesu subiri kidogo, usiende verse 5 eh. Hebu enda verse 26. John 14 verse 26. John 14 verse 26 inasema, Yesu anawaambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba Atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Swali, ni nini hiki ambacho Yesu amewaambia katika Yohana 14 kuhusu yeye na Baba? Hicho ndicho ambacho wanafunzi baada ya kufufuka walitakiwa kukumbuka, na Roho wa Mungu angewakumbusha. Ninaona Yesu aliwavuvia. Inamaanisha kando na Yohana, kando na Tomaso, wale wengine waligundua kwa haraka ya kwamba watakapomuona Yesu watakuwa wanamuona Baba pia. Watakuwa wanamuona Baba pia, si kwamba Yesu ndiye Baba. Sikiliza Yohana 14. Rudi verse 5 sasa. Wangefaa kukumbuka kwa haraka. Angalia mstari wake ni wa 5, tunakutana na Tomaso. Kumbe Tomaso alikuwepo na yeye hakukumbuka. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuwaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Angalia mstari wa 7, Tomaso na Yesu. Kama mngelijua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mumemuona. Tomaso alitakiwa kukumbuka ya kwamba atakapomuona Yesu anamuona Baba. Hilo ndilo jambo alitakiwa kuelewa, ya kwamba Baba yu ndani ya Kristo kupitia Roho wake. Alitakiwa kuelewa ya kwamba anapomuona Yesu aone ya kwamba Yesu amemfunua Baba. Asiulize Baba yuko wapi, maana Yesu amefunua tabia ya Baba, amefunua utukufu wa Baba. Sikilizeni watu wa Mungu. Inaendelea mstari wake ni wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Sema hapana, mimi simjui Baba, tuonyeshe itatutosha. Naona? Yesu akamwambia mstari wa 9, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Haya, angalia kitu ambacho Filipo angetakiwa kujua. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Tomaso angetakiwa kujua kama vile wale wanafunzi wengine baada ya kufufuka ya kwamba wakimuona Yesu pia wanamuona Baba, ya kwamba Yesu amekuja kumfunua Baba. Yaani ukimuona Yesu na uone sura ya Yesu pia tunamuona Baba, maana Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Baba. Niwekewe Waebrania 1:3. Ibrania 1 mstari wake ni wa 3. Je, kuna maandiko katika Biblia yanayoonyesha kwamba Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Baba? Na hiyo ndiyo mada iliyoko katika Tito 2:13. Hiyo ndiyo mada kubwa hapo. Nitakuja kueleza. Yaani kuonyesha. Kitabu cha Ibrania 1, Hebrews chapter 1 verse 3 inasema nini kuhusu Yesu? Inasema nini kuhusu Yesu? Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Kwa hivyo Yesu ni mwangaza wa utukufu wa Baba. Unaona? Kama Yesu ni mwangaza wa utukufu wa Baba, na hapa ndio kuna challenge kwa Greek scholars. Sikilizeni watu wa Mungu. Here is where we have the first challenge to the Greek scholars that use the Granville Sharp rule as a rule for all New Testament translations, ya kwamba wanatumia ruli ile katika kutafsiri kila andiko katika Biblia. Changamoto ya kwanza inakuja. Sikilizeni watu wa Mungu. Ikiwa Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba na ni chapa ya nafsi yake, Kiingereza inasema he is the express image, umeweka of his father's person. The express image, yani ukiona sura ya mwana umeona Baba, yani ni mng'ao wa utukufu wake. Ndio naona Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Si kwamba Yesu ndiye Mungu, hapana. Si kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Yani alitakiwa anapomuona Yesu amemuona Bwana wangu, na pia katika mawazo awe amemuona Mungu wake. Ndio naona Yohana 20:17 Yesu alisema ninaenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Tomaso alitakiwa kujua Mungu wake anafunuliwa katika uso wa Bwana wake ambaye ni Yesu. Sasa challenge ambayo inakuja kwa scholars wa Greek ambao wameegemea Granville Sharp Rule ambalo tutakuja kuliangalia katika part 2, ambao wanaegemea na hiyo na Bwana wangu na Mungu wangu, tao, wanasema tao, hakuna tao nyingine. Yaani ile andiko liseme Bwana wangu na Mungu wangu. Naona haisemi Bwana wangu na Mungu wangu. Sasa tunapojenga mada ya kwamba tao, ili neno la Kigiriki halijatumika mara mbili kuonyesha ya kwamba hawa ni watu wawili, tutakuwa tunakosea.
Maana mada itakuwa hapa. Sikiliza. Ikiwa Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Sikiliza vile inaenda. Yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Kwa hivyo nani ndiyo mng'ao wa utukufu wa Mungu? Ni Yesu. Kwa hivyo ukisikia utukufu wa Mungu umefunuliwa, ni nani anafunuliwa? Katika huo huo mng'ao? Si ni Yesu. Ndio unaona Greek scholars watakuwa na changamoto ya kuelezea Tito 2:13 kutumia hiyo rule. Kwa sababu Tito 2:13 inasema hivi katika translation ya Greek kutoka word to word translation. Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika original manuscripts Greeks haikuwa na commas na haikukuwa na full stop. Hakukuwa na commas na full stops. Wale ambao wanaitwa translators ndio waliamua ni wapi wataweka full stops kulingana na vile dhana yao ilikuwa. Ndio naona leo ukichukua koma tuiweke, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu. Swali, utukufu wa Mungu mkuu unafunuliwa vipi? Ukileta comparison of scripture with scripture, ukichukua Waebrania 1:3 iseme ya kwamba Kristo ni utukufu wa Mungu, ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Na Tito inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu. Kwa hivyo Mungu mkuu yeye hashuki, lakini mafunuo yake ndiyo inateremka, mafunuo ya utukufu wake ambaye ni Yesu anakuja nayo. Sikilizeni mahali changamoto inaanza. Hiyo itakuwa kwenye part 2. Itakuwa kwenye part 2, nisiende pale. Kwa hivyo Yesu akiteremka, anateremka na utukufu wa Mungu mkuu. Unaona? Na muokozi wetu. Alafu scholar mwingine anaweza kufanya interpretation ya Biblia, nitakuonyesha, anaweka koma ama full stop, alafu anasema Jesus Christ. Sasa kuna wale wanasema unajua Yesu ndiye Mungu mkuu kulingana na hilo andiko, lakini hawaoni ya kwamba utukufu wa Mungu mkuu ni Yesu mwenyewe, maana ndiye anateremka nao kulingana na Yohana 16:27. Hayo ni mambo ambayo tutakuja kuangalia baadaye. Inaitwa mapungufu ya Granville Sharp Rule of Biblical Interpretation, especially Greek. Tutakuja kuangalia katika part 2. Iko na mapungufu. Lakini turudi kwenye hoja au mada husika. Mada husika inasema Bwana wangu na Mungu wangu. Inamaanisha ya kwamba Yesu alitarajia Tomaso akiona Yesu, kwanza anaona Bwana wake hapo amesimama, na pia angefaa kukumbuka ya kwamba Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na ni chapa ya nafsi yake, na ndio naona angefaa kujua ya kwamba Yesu anamfunua Mungu. Ndio naona anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Maana yake Yesu amefunua tabia ya Mungu wake. Ukirudi aya 17, Yesu anasema nimeenda kwa Mungu wangu. Inamaanisha Mungu wake yako huko, ameenda huko. Sasa anaporudi kwenye hicho chumba, Tomaso akakumbuka haraka, maana tayari ameelewa Bwana wangu na Mungu wangu, maana amefunua tabia ya yule Mungu. Hebu tuangalie katika Biblia. Je, Tomaso alitakiwa kuelewa nini? Watu wa Mungu sikilizeni. John chapter 12 verse 44. Tunaangalia mambo ambayo Yesu alikuwa amewaeleza wanafunzi wake. John chapter 12 and verses 44. Yohana 12 mstari wake ni wa 44. Hii mada ni ndefu, lakini tutaijengea hoja taratibu. Watu wa Mungu sikilizeni. John chapter 12 and verses number 44. Nitasoma. Ni nini ambacho walitakiwa kukumbuka kwa haraka? Ni nini ambacho Yesu alikuwa amewaambia kabla ya kufa na kufufuka? Inasema, naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Kwa hivyo ukiamini Yesu, believing, unaamini nani? Unaamini Mungu aliye mtu aliyempeleka. Mstari wa 45. Naye anitazamaye mimi. Angalia. Angalia pointi yetu, Tomaso angefaa kukumbuka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Tomaso na wanafunzi walitakiwa wakimuona Yesu wanamuona Mungu aliyemtuma. Ninarudia. Tomaso na wanafunzi wake walitakiwa kukumbuka kwa haraka ya kwamba watakapomuona Yesu wanamuona Mungu aliyemtuma Yesu.
Sasa pengine mtazamaji unashangaa ni kivipi wanafunzi walitakiwa wakimuona Yesu wanamuona Mungu aliyemtuma Yesu. Na swali lingine, Mungu aliyemtuma Yesu alimtuma akasalia mbinguni ama yeye pia aliteremka? Obviously hakuteremka. Inamaanisha alimtuma Yesu. Yesu alikuja kufunua utukufu wake. Na Yesu anasema katika mstari wa 45 ya kwamba walitakiwa wanafunzi wakimuona waone nani? Waone yule aliyemtuma. Ndio unaona Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Maanake Mungu aliyemtuma pia Tomaso amemuona kupitia Kristo, maana amemfunua na tabia yake. Ninaendelea kusoma. Naendelea kusoma hilo andiko. Sikilizeni watu wa Mungu, tunaendelea polepole. Hilo andiko linaendelea kujenga mada hivi. Hilo andiko linaendelea kusema katika mstari wake ni wa 40 na ngapi? Mstari wake ni wa 46. Anasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ila kila mtu aniaminiaye mimi ili asikae gizani. 47. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana si kuja ili nihukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu. Angalia mstari wake ni wa 48. Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. 49, Yesu anaendelea kujenga mada, anasemaje? Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayo nena na nitakayo sema. Unaona? Kwa hivyo mitume walitakiwa wakimuona Yesu, wao wanamuona Baba aliyemtuma. You know, Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Anakumbuka. Anakumbuka kwa haraka. Inasema mstari wake na 50. Nami najua ya kuwa agizo lake Baba ama Mungu wa mbinguni ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Mpendwa, nafikiri unaendelea kufuatilia vizuri. Wanafunzi walitakiwa kukumbuka kwa haraka ya kwamba wanapomuona Yesu wanamuona Baba aliyemtuma. Si kwamba Yesu ndiye Mungu Baba aliyemtuma. Hapana. Kulingana na maandiko tu ya Biblia mpaka hapo tunaona ya kwamba Yesu alikuwa amewafundisha hapo mwanzo, ni vile ambavyo hawakuwa wanakumbuka. Unaona aliwavuvia ili kwamba hayo maneno yaweze kutua ndani ya mawazo yao. Huyu anaitwa Tomaso aligundua baadaye akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Pengine usema ya kwamba Tomaso alitambua ya kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Hapana, si kweli. Maandiko ya tafsiri hivyo. Angalia sasa ukirudi katika John chapter 20. Ukimaliza John chapter 20 kidogo tu nijenge hii mada vizuri. Yohana 20 mstari wake ni wa 19, anzia pale. Yohana 20 19, John chapter 20 and verses number 19. Inasema, acha nianzie pale. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Bali wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma, Baba alivyonituma, Baba alivyonituma. Anawakumbusha, mimi nami nawapeleka ninyi. Yesu anawadhihirishia baada ya kufufuka ya kwamba Baba amemtuma, Baba amemtuma, Baba amemtuma. Inamaanisha ya kwamba Yesu alikuwa amepaa mbinguni, akamwambia Maria Magdalene, usiniguse, ninaenda kwa Baba yangu, naye ni Mungu wangu, na ni Baba yenu, naye ni Mungu wenu. Huyo Mungu wangu amenituma. Sasa amesimama. Amesimama pale anasema, Baba ambaye ni Baba yenu na ni Mungu wangu na ni Mungu wenu amenituma. Kama vile ambavyo amenituma na mimi ninawapeleka. Inaendelea kusema. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wakaanza kukumbuka. 24. 24 anasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwepo pamoja Nao alipokuja Yesu. 25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavuni mwake, mimi sitaamini au sitasadiki hata kidogo. Sikiliza. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia tena Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, baada ya kumgusa Yesu. Kumbuka Yesu aliwaambia, ukiniona unafaa kuwa umemuona Mungu. Baada ya Tomaso kumgusa na kuhakikisha akisema Bwana wangu na Mungu wangu. Maana yake Yesu alikwisha kuambia ninaenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Tomaso anajua. Tomaso anajua ya kwamba Yesu amekuja kufunua Mungu wao, naye Yesu ni Bwana wao. Haya, inaendelea. Angalia, baada ya hayo mazungumzo, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Nataka uangalie jinsi ambavyo Yohana anamalizia chapter hii. Nataka uone vile anamalizia katika mstari wa 30 baada ya hayo matukio. Anasema nini? Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Umeona? Jina lake. Angalia hilo andiko vizuri. Baada ya Tomaso kusema Bwana wangu na Mungu wangu, hata kama ni biblical interpretation, tuseme tukae katika kitu kinaitwa proper biblical exegesis. Tukae tu hapo. Tuanzie mstari wa 17. Yesu anasema ninaenda kwa Mungu wangu na ni Mungu wenu. Alafu nakuja 28, Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Ukitumia the wrong exegesis, exegetical formula ya kutafsiri hayo maandiko, utaingia katika wrong conclusion. Utasema Yesu ndiye Mungu wa kweli. Haya, sasa nani aliyesalia mbinguni ambaye Yesu alikuwa ameenda kwake? Unaona utakuwa umefeli mtihani tayari. Haya, hapa Yohana akimaliza anasema hayo mambo yameandikwa katika Yohana, yameandikwa yote ili tujue ya kwamba Yesu ndiye Mungu wetu. Imesema hivyo? Hapana, imesema ya kwamba ili tujue ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Inamaanisha kuna Mungu wake. Point to note. Napiga hatua. Kama ni hivyo, na uone hilo andiko linasema mstari wake ni 20, weka tena hiyo 31, weka tena kwa screen. John 20 verse 31. Weka tena kwa screen. John chapter 20 verses number 31. Sawa. John chapter 20 verses number 31. Watu wa Mungu sikilizeni. Nataka nijenge mada hapa. John chapter 20 and verses number 31. Inasema hivi. Sikilizeni watu wa Mungu. Nataka tufikirie sasa. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba. Context, what is the context? Seeing and believing. Kuona na kuamini. Tuamini nini? Tomaso alisema Bwana wangu na Mungu wangu. Naye Yohana, kwani Yohana na Tomaso wanagongana katika chapter moja? Ati Yohana amemsikiza Tomaso akisema Yesu ni Bwana wake na Mungu wake. Alafu katika mstari wa 30 Yohana anagongana na Tomaso. Ati mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake, jina la Yesu. Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna huyu Yesu ambaye tukimwona tunafaa kuamini yeye ni mwanawe. Na huyu mwana wa Yesu tunafaa kuelewa kwamba amekuja kumfunua baba yake ambaye ni Mungu wake kwetu. Na tukiamini hivyo tuwe na uzima ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kamata hiyo point. Sasa nataka tufikirie pamoja. Watu hujenga hoja, wanasema unajua jina la Yesu ndiye la Baba, Mwana na Roho. Na hili ni somo ambalo tumeligusia bado hapo nyuma. Tukaelewa, tukaonyesha ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaingia katika unbiblical, unethical, biblical, exegetical formulas ambazo zinatumika leo na baadhi ya watu wanaodai kuwa ni wahubiri. Anasema ya kwamba jina Yesu ndani yake imebeba Mwana, Baba, Mwana na Roho. Lakini hapa katika Yohana 20:31 inasema mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo kwanza, na huyo Kristo ambaye ni Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Yesu tupate uzima wa milele kupitia jina lake, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Ataitwa jina lake Yesu. Jina lake ataitwa Yesu, kama vile ambavyo Mathayo imesema sura yake ni ya kwanza mstari wake ni 21. Weka hiyo kwa mawazo. Weka Matthew chapter 1 verse 20. Tuonyeshe kwa Biblia kwamba Yesu ni jina lake, mwana wa Mungu anaitwa Yesu. Na tutapata uzima kwa jina lake. Alafu ndio tuende Mathayo 28 nionyeshe kitu. Nimesema kitabu gani? Mathayo. Mathayo 1 mstari wake ni wa 21. Kwa hivyo Yohana na Mathayo hawagongani. Huyu mwana wa Mungu anaitwaje? Inasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hivyo huyu mwana wa Mungu ambaye ni Kristo ataitwa jina lake nani? Ataitwa jina lake Yesu. Na kwa nini Yesu anasema ukiniona mimi umemuona Baba? Tayari tumeona katika John chapter 14. Rudi pale kidogo. Hizi vitu nataka zisink kwa mawazo ya watu. John chapter, Yohana sura yake ni ya ngapi ile? Tumesoma. Yohana sura yake ni ya 12. Nafikiri ndio hiyo, verse 45. John chapter 12 verse 45. Nikurudia tu pale ndio tukuje pale nikuonyeshe kitu. John chapter 12. John chapter 12 and verses number 45. Sikiliza Yesu. Yesu anasemaje? Naye anitazamaye mimi kwa kuona mimi mwana wa Mungu, mimi amtazama yeye aliyenifanyeje? Aliyenipeleka. Kwa hivyo tunafaa tukiona sura ya Yesu, Yesu anatufunulia nani sisi? Anatufunulia Mungu Baba, Bwana wangu na Mungu wangu. Maana umenifunulia mimi Mungu wangu. Kumbuka aya 17 anasema ninaenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Lakini huyo Mungu wangu hamjawahi kumuona. Lakini msiwe na mashaka, aliyeniona mimi ashamuona. Kwa nini? Maana mimi ni chapa ya nafsi yake na mimi ndiye mng'ao wa utukufu wake. Na isitoshe, nikirudi mara ya pili duniani nitarudi na utukufu wake pamoja na malaika watakatifu. Na hiyo ndiyo Tito 2:13. Yesu akishuka anashuka na utukufu wa Mungu mkuu na muokozi wetu. Anateremka nayo. Inaitwa tumaini lenye baraka. Anateremka na huo utukufu, maana Mungu Baba, Mungu mkuu hatateremka na malaika na Yesu. Katika Yohana 16:27. Hebu niweke hilo andiko kwanza. John 16 verse 27. Weka hilo andiko. John 16 verse 27. Mungu Baba hawezi kuteremka, Mungu mkuu, lakini utukufu wake lazima uteremke. Ndio unaona Yohana 16:27 Biblia inasema. Yohana 16:27. Ni Yohana ni Mathayo, samahani sana. Haya ndiyo hii. John, Matthew, sorry. Matthew. Acha nione haraka haraka tu. Ndio hiyo. Hiyo kweli ya 27 ndio hiyo. Mathayo 16:27. Sikiliza. Kwa sababu mwana wa Adam Yesu atakuja katika utukufu wa baba yake. Inamaanisha baba yake hawezi kuteremka. Baba yake atatoa utukufu. Yesu atakuja katika utukufu huo. Maana yake yeye ndiye mng'ao wa utukufu wa baba. Atazingirwa na utukufu huo maana ni yeye. Hiyo ni Tito 2:13. Atakuja katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hivyo Yesu akiteremka, anateremka na nini? Yesu anateremka ndani, katika utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Katika Biblia kuna maandiko mengi yaliyomtaja Mungu Baba kama Mungu Mwokozi. Imetajwa katika New Testament mara nyingi zaidi, mara kama 16. Lakini Yesu Mwokozi wetu imetajwa mara kama 3 ama 4. Inamaanisha ya kwamba hata ukiangalia, ukitumia tu the New Testament peke yake kuangalia Mungu mkuu ama uangalie Mungu Mwokozi wetu, utakuta ya kwamba mara kama 16 inaashiria Baba. Na ndio naona katika Biblia hii tunaonyeshwa ya kwamba Yesu ndiye anafunua tabia ya Baba, ndiye anafunua utukufu huo kwetu. Aliyeniona mimi amemuona Baba, si kwamba mimi ndiye Baba. Mimi ni chapa ya nafsi yake. Wakorintho wa pili 4:4. Wakorintho wa pili 4:4. 2 Corinthians chapter 4. Tunaendelea na mada. 2 Corinthians chapter number 4 and verses number 4. 2 Corinthians chapter 4 verses number 4. 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 and verses number 4. Biblia inasema, nimekwambia tutakuja kuangalia kitu kinaitwa Granville Sharp Rule katika part 2 na 3. Hizi aya 4 zimeleta wasiwasi kwa watu bure tu. Ya kwanza ndiyo hii. Imeleta wasiwasi sana. Tito 2:13, Warumi 9:5 na Yohana wa kwanza 5:20. Ya kwanza ndiyo hii. Hizo ni aya 4. Tazifanyia operation. Na mimi sitakuwa na haraka, nita dive in the Greek. Nitakuletea scholars uone vile wanasema. Na hakuna scholar hata mmoja anakubaliana na mwingine, maana kila moja. Na nikwambie kitu kingine mpendwa. Hii inaitwa Granville Sharp Rule. Tumeisoma, si kwamba hatujasoma. Unajua kuna watu wanafikiria sisi hatujasoma. Sisi tumesoma bwana. Hii vitu unasikia Greek. Nimefanya kitu kinaitwa Biblical Exegesis. Mimi nimesoma. Na ninaweza kutambua hii ni exegesis na hii ni eisegesis na ni ya uongo. Nitakuonyesha. Taleta hizi vitu. Wanasikia mwalimu mwingine akisema, "Hey, enda shule usome." Sikiliza, Mungu anafundisha watu. We are in the 21st century. Vitu ziko, watu wa Mungu. Tuwe na subira. Sasa swali inakuja. Umeweka andiko gani? Huyu ambaye anamfunua Mungu Baba kwetu ni nani? Ambaye wanafunzi wake walitakiwa kuelewa kabla ya ufufuo. Walitakiwa kuwa na information hiyo. Ingawaje walisahau. Ilibidi Yesu awavuvie. Na Tomaso hakuwepo, baadaye akajua mwisho mwisho ndiye akakumbuka haraka. Akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Ni nini hiki ambacho walitakiwa kuelewa? Walitakiwa kuelewa kwamba Yesu amefunua utukufu wa Mungu Baba kwao, si kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Nasoma Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 4. Na tunaposema ya kwamba Yesu siye Mungu Baba, hatukumaanisha kwamba Yesu hana uungu. We do not mean that Jesus is not divine. Hapana, hiyo si hoja. Hoja ni tukimuona Yesu tunamuona nani pia? Na hapa ndio tutakuja kuangalia upungufu wa Granville Sharp Rule. My God and my Lord. Tutatumia mifano nyingi katika Biblia uone Granville Sharp Rule haiwezi kutumika kuegemea aya moja ya Tito 2:13 na inaacha zingine. Fanya utafiti wako, utakuja kuangalia. Sasa angalia. Soma Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 4. 2 Corinthians chapter 4 and verses number 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili. Angalia, Injili ya nani? Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo utukufu wa Kristo ni sura ya nani? Ni sura ya Mungu. Angalia hiyo point. The glory of Jesus Christ is the face of God, ama is the image of God. Kiingereza inasema pale mwisho, inasema lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Utukufu wa Mungu wetu umefunuliwa katika Injili kupitia Yesu. Yaani kwa kifupi, mitume walielewa hivi. Unaposoma Injili na kuelewa, tunarudishiwa utukufu wa Mungu, maana Yesu ameuleta kupitia Injili. Unapoamini Injili, uamini tu maandishi, unaamini nguvu ya Mungu ambayo inaweza kutubadilisha tuwe na utukufu wa Mungu. Unapoamini Injili, unaamini uweza wa Mungu unaoweza kutubadilisha tuwe na mfano wa Mungu. Na kitu ambacho kitatuwezesha tuwe na mfano wa Mungu ni Injili. Na Injili hii Nguvu yake iko ndani ya Kristo. Kristo ametuletea utukufu wa Mungu. Si ati tuamini tu makaratasi, tunaamini injili hii ili tumwamini Yesu mwana wa Mungu, maana huyu mwana wa Mungu ametuletea utukufu. Yeye ndiye utukufu wa Mungu, maana yeye ndiye mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu hatuwezi kumuona. Yesu akasema hakuna mtu alimuona Mungu wakati wowote, ni mwana pekee. Kwa hivyo ukimuona mwana, tunakubaliana na utukufu wa Mungu kama vile ambavyo imefunuliwa katika mwanawe. Kwa hivyo Tomaso akagundua mwisho, akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Si kwamba huyu Bwana ndiye Mungu wake, lakini angefaa kukumbuka ya kwamba Bwana wake amemletea utukufu wa Mungu wake. Mimi nakuonyesha tu katika Biblia, na mitume wote walielewana ya kwamba Yesu amewaletea utukufu wa Mungu asiyeonekana. Huyu wakimuona wanafaa kukubaliana na utukufu wa Mungu ambao Yesu amewafunulia. Tomaso akakumbuka baadaye, lakini wana utatu wanasema huyo Yesu ndiye bado Mungu mkuu, ama Mungu ambaye Tomaso alimuitanisha hivyo. Naona? Kwa hivyo tunaendelea na hii mada, tujamaliza. Inaendelea katika Yohana sura yake ni 20, soma mstari wake. Yohana sura yake ni ya 9. Ngoja kidogo kidogo. Kidogo. Nisomee kitabu cha Yohana 7:39. Hebu nione pale. John chapter 7. Nataka nijenge imani kidogo tu, kidogo hata usipoenda Yohana 7. Nataka nionyeshe ya kwamba katika Biblia unaposoma mfano Tito hiyo 2:13, ndio tuelewe hilo andiko kwa undani. Lazima tuache maandiko yajieleze. We must allow the scriptures to interpret themselves. For example, nani ndiye mwokozi wetu? Maana kulingana na wana utatu wanasema, mimi sijui kama Mwakema ni mwana utatu, sijui. Maana kile ambacho wanafundisha mimi sijui kama ni utatu, mimi sijui. Lakini ninapomsikia anasema ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye ni Yesu, ndiye Mungu mkuu, na yeye ndiye mwokozi wetu kulingana na Tito 2:13, yeye ndiye mwokozi wetu. Sasa ukianza kusoma katika Biblia Agano la Kale peke yake, hebu nisaidie Isaya 63 kwanza, anzia verse 8. Isaya 63 and verses number 8. Isaya 63 and verses number 8. Sikilizeni watu wa Mungu, tunajenga mada. Isaya 63. Isaya 63 and verses number 8. Isaya 63 and verses number 8. Isaya 63 verses number 8 inasema hivi. Look at the thread of information in Isaiah 63 and verses number 8. Nitarudi kwa Waebrania Hebrews 1 and verses number 8. Nitarudi hapo sasa nikishamaliza na hili. Inasema hivi. Maana alisema hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Swali la kwanza, huyu ni nani alikuwa mwokozi wao? Ni nani? Who was their savior? Haya, let us read contextually, tuendelee. Inasema katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake, malaika wa uso wake akawaokoa. Ala. Kwa hivyo akawa mwokozi wao. He became their savior. But the angel of his presence saved them, delivered them. Sasa nani alikuwa mwokozi wao? Ni Mungu Baba. Kivipi? Alitumia malaika wa uso wake. Hapa ndiyo kuna hoja nataka nijenge. Sasa huyu malaika wa uso wake nani? Tayari katika Agano la Kale tunaona wakitoka katika nchi ya Misri. Tayari tunaona wanatoka katika utumwa. Symbolically inaashiria Injili, watu watatoka katika nchi ya utumwa ya dhambi. Lakini hapa tunamuona Mungu Baba na tunamuona malaika wa uso wake ambaye anatumika kuwaokoa. Angalia contextual reading inaendelea. Contextual reading verses number 10 inaendelea kusemaje? Isaya 63 inasema, verse ngapi nimesema? Lakini wakaasi. Ngoja kidogo, verse 9, rudisha verse 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa. Okay? Na malaika wa uso wake akawaokoa. So kuna yeye ambaye aliteswa na wao kupitia malaika wa uso wake. So tuko na Mungu Na kuna malaika wa uso wa Mungu, tutamwangalia kwa undani tujue kama ni mtu mmoja. Inasema kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe. So Mungu Baba aliwakomboa kutoka Misri mwenyewe kivipi? Kwani ni yeye alishuka? Hapana. Kuna yule alikuja kuleta utukufu wa Mungu Baba. Acha nikuonyeshe. Huyu anaitwa the angel of God's presence. Huyu ndiye aliwaokoa. Lakini Isaya anasema ni Mungu Baba aliwaokoa mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri na ni kweli na ni haki kusema ya kwamba Mungu Baba ni muokozi wetu. Correct. Correct. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu na muokozi wetu. Mungu mkuu ni muokozi wetu. Correct. Sasa swali, mafunuo yake, mafunuo ya utukufu wake inafunuliwa vipi? Tuulize hii Biblia. Hawa waliokuwa katika Agano la Kale, je, waliona utukufu wa Mungu mkuu? Waliona? Je, ni Mungu mkuu alishuka na utukufu wake ulionekana vipi? Angalia nikuonyeshe katika Agano la Kale peke yake. Maana Mungu mkuu hajateremka, lakini utukufu wake ulikuwa na wao. Hii ndio nataka nikuonyeshe. Huyu malaika wa uso wake kwanza ni nani? Rudi Exodus 20:16, Exodus 23 verse 20. Alafu nikuonyeshe waliona utukufu wa Mungu mkuu. Ingawaje Mungu mkuu hakuteremka duniani, lakini utukufu wa Mungu mkuu ulikuwa na wao. Nitakuonyesha ni kupitia nani. Huyu malaika wa uso wa Mungu mkuu ni nani? Maana yeye ndiye alikuja kuleta utukufu wa Mungu mkuu. Nataka nikuonyeshe katika Agano la Kale kwanza. Alafu ndio tukienda kwa Tito katika part 2, utakuja kugundua haraka ya kwamba hili ni mambo rahisi tu, ni rahisi. Ni translators tu walikosea. Na wale wanaitwa Greek philosophers wanatumia Granville Sharp rule ya hilo neno tau, wanakwamilia pale, lakini bado itagongana. Nitakuletea maandiko mengine, wewe fuatilia series hii, mambo ya kushangaza. Sasa swali, huyu malaika wa uso wa Mungu mkuu ni nani ambaye alitumika na Mungu mkuu kuwaokoa ni nani? Exodus chapter 23 and verses number 20. Exodus 23 and verses number 20 inasema, Mungu mkuu anamwambia Musa, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mungu mkuu anamzungumzia Musa. 21. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kisirani. Huyo ni malaika wa uso wangu, maana hata wasamehe makosa yenu. Kwa hivyo huyu malaika wa uso wa Mungu ako na uwezo na mamlaka ya kusamehe dhambi. Ya kwanza hiyo. Ya pili, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Jina langu. Yaani huyo malaika msimuone hivyo, hata jina langu analitumia. Ndio naona mtu ananiuliza saa hii Waebrania 1:8 ananiuliza ati hujawahi kusoma. Tumesoma. Mungu anamuita mwanawe Mungu, maana jina lake Mungu liko ndani ya mwanawe, au si Mungu wawili. Huyu malaika wa uso wa Mungu pia ako na haki ya kuitanishwa na hilo jina, maana tayari hata Musa anaambiwa, huyu malaika wa uso wangu anatumia hata jina langu. Kwani huyu ni Gabrieli? Gabrieli anasamehe dhambi ya nani? Na Gabrieli anatumiaga jina ya Mungu Baba? Hakuna kitu kama hicho. Huyu ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Na ninaweza kukuonyesha in the book of Judges. Twende Judges chapter 6. Acha nikuonyeshe kitu. Yohana Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Correct. Maana amemfunua Mungu Baba, si kwamba yeye ndiye Mungu Baba, hapana, amemfunua. Kabla tujaenda huko, nilikuwa nionyeshe ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa duniani, utukufu wa Mungu Baba uliletwa na huyu malaika. Huyu ndiye alifunua utukufu wa Mungu Baba. Angalia Exodus. Angazia Exodus. Nasoma kitabu cha, acha nisome kitabu cha Exodus. Kitabu cha Exodus inasema chapter 16. Wanacheza na Biblia. Exodus 16 inasema, Exodus chapter 16, nataka nikuwekee context. Acha nianzie verse 4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaondoa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa mara mbili kuliko nini? Kila siku. Endelea, mstari wake ni wa 6. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaletea kutoka nchi ya Misri. Amewaleta. Angalia mstari wa 7. Na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mliomnungunikia Bwana. Ati asubuhi wataona nini? Utukufu wa Bwana. Naona? Umesikia hiyo? Wataona nini? Utukufu wa nani? Wa Bwana asubuhi. Maanisha kuna mambo Mungu atanyesha mikate. Utukufu wa Bwana watauona. Wacha nitumie Biblia nikuonyeshe kitu. Angalia Exodus 16 verses number 10. Teremka pale chini verse 10. Inasema verse 9, anzia verse 9. Musa akamwambia Harun, haya, sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manunguniko yenu. Na kuuliza, kwani Bwana ndiye alikuwa na wao hapo? Huyu ni Bwana yupi alikuwa na wao hapo ati kujeni mbele zake? Kwani yako hapo? Nataka nikupanue mawazo uone ya kwamba utukufu wa Mungu mkuu upo. Nataka nikuonyeshe ni nani walikuwa wanamkaribia. Sikiliza kwa makini. Sikiliza watu. Sikiliza kwa makini. Sikiliza. Inasema kwa mstari wa 10. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Kamata hiyo point. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli. Niwaulize swali, huyu anayezungumza ni nani? Anayezungumza hapa nani? Tutatumia maandiko mengine ndio tujue utukufu wa Bwana Mungu ulikuwa pamoja na wao kwa njia gani? How was the glory of the Lord revealed to them, the children of Israel? Lazima tuchukue maandiko mengine, maana hapa huyu ni Musa. Tuchukue manabii wengine watatueleza. Huyu mwenye anazungumza na wana wa Israeli baada ya kuwatoa katika nchi ya Misri, huyu ni nani huyu? Na anaitwaje huyu? Judges chapter 6, Waamuzi 6. Angalia vile maandiko yanajieleza. Nataka nikuonyeshe utukufu wa Mungu mkuu ulifunuliwa aje kwa wana wa Israeli. Judges chapter 6, Waamuzi sura ya 6. Fika kwa haraka mpendwa. Ninafika kwa haraka, sura yake ni ya 6, ninaanzia mstari wake. Waamuzi sura yake, acha nianzie mstari wake ni wangapi pale? Asante. Judges chapter 2, sorry. Judges chapter 2, Waamuzi 2. Wapendwa, fuatilia. Fuatilia. Verse 1, anzia verse 1. Ni nani aliwatoa katika nchi ya Misri na aliitwa nini? Aliitwa nani? Kumbuka Musa anaambiwa na Mungu mkuu, jina langu lipo ndani ya huyo malaika wa uso wangu. Na wana wa Israeli walipoangalia asubuhi waliona utukufu wa Mungu. Mimi nataka kuonyesha kwa Biblia utukufu wa Mungu unaletwa na malaika wa uso wake ambaye ni Yesu. Ako na uwezo wa kusamehe dhambi na anatumia jina la Mungu limo ndani yake, na Musa anaambiwa. Angalia Gideoni anaambiwa hivyo. Sasa maandiko yanasema nini? Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka wapi? Gilgali kwenda Bokimu. Akasema, mimi nimewaleta ninyi. Sikiliza vile malaika anasema. Malaika anasema nini? Mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri. Nani aliwatoa? Malaika wa Bwana, the angel of God's presence. Nakuonyesha huyu ni Yesu. Sikiliza. Nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Huyu ni nani? Wewe unaona huyu ni nani? Huyu ni Mungu mkuu aliyeko mbinguni ama huyu ni Yesu malaika wa uso wa Bwana?
Na anasema ni mimi niliwatoa katika nchi ya Misri. Unaona huyu ni nani? Huyu ni Yesu. Na Yesu huyu ndiye anawaletea wana wa Israeli utukufu wa Mungu mkuu. Ndio naona wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, utukufu wa Mungu ulikuwa kwa hema yao. Huyu malaika ndiye alikuwa na wao. Rudi Exodus nikuonyeshe kidogo tu. Rudi kitabu cha Exodus. Kitabu cha Exodus. Exodus chapter number 20. Wacha nisome one specific verse. Exodus chapter number, amen, ndio hiyo. Exodus chapter number Pillar of fire. Wacha nitafute pillar. Pillar, nguzo. Ilikuwa kama nguzo. Nguzo ya moto na wingu jioni. Exodus chapter 13 verses number 21. Anzia 20. Ni hiyo kweli. Nimesema Exodus ama Exodus, ndio? Exodus 13 anzia verse 20. 21, anzia 21. Kutoka 13:21. Inasema Bwana naye akawatangulia mchana. Sikiliza maandiko wewe. Sikilizeni. Huyu anayewatangulia ni nani? Huyu ni Mungu Baba. Maandiko yanasema ni yeye aliwatangulia. Sikilizeni. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze. Sasa swali nakuja kwako. Ni Mungu Baba alikuwa kwa wingu ama ni malaika wa uso wake ambaye alileta utukufu wake? Tayari tumesoma katika Biblia kwamba utukufu wa Mungu ukawa ndani ya wingu. Wewe unaona ni nani alikuwa ndani ya wingu? Mwanangu niambie, Mungu Baba anaweza shuka kwa wingu? Hawezi. Najaribu tu kukuonyesha ya kwamba utukufu wa Mungu Baba anaotuletea siku zote ni mwana wa Mungu, maana yeye ndiye mng'ao wa utukufu wake. Huyu Yesu ambaye anatumia jina la Baba, ambaye aliwaongoza wana wa Israeli jangwani, ambaye alilitumia hilo jina na ambaye anaweza kusamehe dhambi. Yeye ndiye alizungumza na wana wa Israeli jangwani. Yeye ndiye aliwatoa katika nchi ya Misri. Yeye ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba. Yeye ndiye anatuletea utukufu huo akiwa ndani ya wingu. Inasema Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Kwa hivyo utukufu wa Mungu ulikuwa mbele zao. Walisafiri mchana na usiku. Ndio naona Musa anasema uwepo wako usipoenda nasi hatuendi. Your presence. Unaona? Sasa lazima tuweze kuelewa. Tomaso anapomwona Yesu anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Ni kweli, kwa sababu Yesu amemfunua Mungu Baba. Na Yesu pia analitumia jina hilo la Mungu Baba. Correct. Lakini Yesu alitakiwa, ama wanafunzi walitakiwa wakimuona Yesu anamfunua baba yake, anamfunua Mungu Baba duniani. Kwa hivyo kupitia hayo hayo maandiko tu tunaona ya kwamba wale ambao ni wanafunzi wa Biblia ambao wanataka kuelewa haya mambo, ndio naona ukienda Waibrania sura yake ni ya kwanza, Baba anamuita mwanawe Mungu, kama vile ambavyo katika Exodus 23 verse 20 alisema huyu malaika wa uso wangu anatumia jina langu, jina langu limo ndani yake. Kwa hivyo anaitwa Mungu kama mimi, si kwamba sisi ni Mungu wawili. Ndio naona Waibrania 1:8 nasema na kwa habari za hebu weka hiyo Hebrews chapter 1 verse 8. Hebrews chapter 1 verse 8. Ibrania 1 aya yake ni ya 8. Tunaendelea kujenga mada. Hebrews chapter 1 and verses number 8. Hebrews chapter 1 and verses number 8. Hebrews chapter 1 verses number 8. Inasema na kwa habari za mwanawe, na kwa habari za mwana asema. Huyu ni Mungu Baba, eh? Mungu Baba anaripoti kuhusu habari za mwanawe, anawaambia malaika na anamuashiria mwanawe, anasema na kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Naona umependa haki Unaona? Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hivyo Mungu wako amekutia mafuta. Wewe Mungu ujue ya kwamba uko na Mungu wako ambaye amekutia mafuta. Amekutia mafuta. Unaona? Sasa hapo ndio matatizo. Lakini Musa anaambiwa huyu malaika wa uso wangu anatumia jina langu. Kwa hivyo Tomaso anaposema Bwana wangu na Mungu wangu, correct. Wengine husema ya kwamba Yesu ndiye yule Mungu mkuu. That is not correct. Contextually, huwezi kusema hivyo. Kwa sababu tayari Yesu alikuwa amewaambia kule nyuma, mkiniona mnafaa kuwa mmekumbuka ya kwamba mimi ninamfunua Mungu duniani. And that is John chapter 14 verse 9. Weka. John chapter 14 verse 9. Sijamaliza. John chapter 14 and verses number 9. Itaanzia pale. John chapter 14. Yesu alikuwa amewaambia hapo mwanzo. John chapter 14, na nitarudi kitabu cha Judges kidogo, kitabu cha Waamuzi. John 14 verse 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno nimewaambia mimi, siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaae ndani yangu huzifanya hizo kazi. Wanafunzi walitakiwa kujua kwamba chochote Yesu anazungumza na kusema ni Baba yake. Wanafaa kumtambua Yesu kama Bwana wangu na wamtambue vile vile kama yule ambaye amekuja kumfunua Mungu wao. Maana Baba ndiye anayetenda hayo mambo ndani ya Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu. Si kwamba Yesu ndiye Mungu wao. Maana verse 17 tayari Yesu alikuwa ameshasema, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Unaona? Kwa hivyo Tomaso na mitume wanaelewa haya mambo. Inaendelea na andiko. Verse 12. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Unaona? Naenda kwa Baba. Kwa hivyo swali linakuja, ikiwa Tomaso in John chapter 20, contextual reading John chapter 20, wanafunzi wamefungiwa, wamekosa imani. Tomaso hakuwepo wakati Yesu anakuja. Yesu kwanza ameenda kwa Maria Magdalene akasema, nina au usinishike, naenda kwa baba yangu na ni baba yenu, Mungu wangu Mungu wenu. Baadaye anakuja kwenye room. Alafu anawavuvia, wanakumbuka, kumbe huyu ni Bwana wetu. Na pia tukimuona tunafaa tuone Mungu wetu. Kwa nini wanafaa kumuona Mungu wao kupitia Yesu? Kwa nini? Kwa nini? Huyu ni John. Why is it that the disciples should have seen their God in Christ Jesus? Kwa nini? Maana kimsingi ni ya kwamba hawajawahi kumuona Mungu wao. Hebu nisomee Yohana wa kwanza, First John. First John chapter number 4. First John chapter 4 verses number 12. First John chapter 4 verse 12 inasema, First John chapter 4 verse 12. Hebu kamata hii andiko alafu ndio nikupeleke Judges nikuulize swali wewe ambaye unafuatilia. Kwani hii Biblia inatukanganya? Na waulize swali. Inasema nini? Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu. Ati hakuna mtu aliyemuona nani? Mungu wakati wowote. Haya, twende Exodus. Nikushtue sasa. Si mnasema Yesu ndiye Mungu na alionekana. Sasa angalia Exodus 33 verse 11. Weka hiyo. Nafikiri tumeipata eh? Exodus 33. Exodus 33. Mimi nauliza swali. Hii Biblia tutaelewa aje? Tutaelewa aje? Yesu anasema hakuna mtu alimuona Mungu wakati wa. Swali kwenu. Swali kwenu. Musa aliyemuona Bwana uso kwa uso, Yesu hakujua? Nauliza tena. Huyu Musa aliyemuona Bwana uso kwa uso, Yesu hakujua hayo maandiko ndiye aseme hakuna mtu amemuona Mungu wakati wowote? Ama hii Biblia tutaelewa kivipi?
Mimi hayo maandiko yote mawili ninayakubali. Asikiza vile nitafanya operation. Bwana aliyesema na Musa uso kwa uso si Mungu Baba, siye Mungu mkuu, ni huyu Yesu ambaye alikuja kufunua utukufu wa yule Mungu mkuu. Ushahidi. Ushahidi. Judges chapter number 12. Angalia ushahidi. Nataka nikuonyeshe. Judges chapter number Judges. Twende ni kitabu cha Waamuzi 6:20 anzia 20, ngoja kidogo nikupatie context. Anzia verse 21. 20. Angalia Judges 6 verse 20. Waamuzi 6:20. Huyu Bwana aliyezungumza na Musa uso kwa uso ni yupi? Maana Yesu anasema hakuna mtu alimuona Mungu wakati wote. Inamaanisha Yesu hakujua Musa alimuona. Ama kunaenda vipi watu wa Mungu? Inasema Judges chapter 6 verse 20. Inasema naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu. Akaumwaga, akafanyeje? Ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Nani anamzungumzia Gideoni? Ni malaika wa Mungu. Haya, tunaendelea 21. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani, akaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Nani alikuwa mbele zake? Nani alikuwa mbele zake akizungumza naye? Ni Bwana mwenyewe ama ni malaika wa uso wa Bwana? Ni malaika wa uso wa Bwana ambaye anatumia jina la Mungu. Angalia mstari wa 22. Baada ya Gideon kuona huyu malaika akifanya hayo mambo, sikiliza vile alisema. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema nini? Ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Aliogopa nini? Alifikiria atakufa. Maana maandiko yanasema ukimuona Mungu uso kwa uso utakufa. Kwa hivyo Gideoni akashtuka, akadhania amemuona Mungu Baba. Sikiliza vile malaika akamwambia, mstari wake ni 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Mbona asikufe? Na amemuona Mungu uso kwa uso. Network. Mbona asikufe? Na wauliza swali, sikiliza. Mbona asife na amemuona Mungu uso kwa uso? Mbona? Inamaanisha yule aliyemuona si Mungu Baba, ni malaika wa uso wa Mungu ambaye ni Yesu. Tukimuona Yesu uso kwa uso hatufi. Maana maandiko tayari yanasema katika Exodus. Tunarudi hapo sasa hivi. Exodus 33. Weka pale. Exodus 30, 34. Wacha tuweke Exodus 34. Kidogo tu nikuonyeshe kitu. Kutoka, sikilizeni watu wa Mungu, hizi vitu zinataka watu wawe waangalifu. Nimesema kitabu cha Exodus. Genesis, Exodus 33 and verses number 18. Kumbuka 33 verse 11 inasema Musa akazungumza na Bwana uso kwa uso. Mimi nataka kuonyesha huyo ni Yesu ambaye ni chapa ya nafsi ya Mungu Baba. Mungu Baba hawezi kuongea na watu uso kwa uso baada ya dhambi. Angalia 18. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Huyu ni Musa anamuongelesha Mungu Baba, nionyeshe utukufu wako. 19. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yangu, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. 20. Kisha akasema, sikiliza vile Mungu alimwambia Musa. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Swali, kuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu Baba akaishi? Hakuna. Aya, kama hakuna, Kutoka 33:11 hapa juu, rudi verse 11. Kwani Biblia inasomwa aje? Rudi juu tu verse 11, hiyo tu.
Verse 20 nasema huwezi kumuona uso wangu ukaishi, utakufa. 11 nasema naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso. Haya, hiyo maandiko tutailenga aje? Inamaanisha kuna ukweli mwingi katika Biblia ambayo tunafaa kuelewa. Kuna Mungu ambaye watu hawajawahi kumuona. Na maandiko yanasema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Hatujamuona. Sasa huyu ambaye alionekana na Musa uso kwa uso, huyu ni Yesu. Maana tukimuona Mungu tutakufa, na Gideon alijua. Ndio na Gideon akasuka akasema, haya nitakufa, nishamuona Mungu. Alafu malaika wa uso wa Mungu anatokea anasema, wacha wasiwasi, hautakufa. Haujamuona Mungu Baba, Mungu mkuu, ni mimi umeniona. Hata mimi natumiaga jina lake, wacha wasiwasi. Kwa hivyo ni mimi nazungumza na wewe, mimi naitwa malaika wa uso wake, ninatumia jina lake, ninaweza kusamehe dhambi. Mimi niko na utukufu wake, kwa hivyo hutakufa. Maana Gideon aliona utukufu mwingi, akafikiria ameona Mungu Baba, lakini haikuwa hivyo. Rudisha Judges, eh? Rudisha Judges chapter 6, chapter ilikuwa 13 verse 21. Ilikuwa huko, eh? Wapendwa, tunaendelea kujenga mada. Inasema katika Biblia mahali tulikuwa pale katika kitabu cha Judges ama Waamuzi. Tunaendelea na mada hii. Hii ni mada nzuri sana, huwa inanifurahisha, iko na mambo mengi. Iko na mambo mengi. Angalia kitabu cha Judges. Judges ni kitabu cha Waamuzi. Mahali tu tulikuwa kabla hatujamaliza, ilikuwa wapi? Judges ilikuwa 13 verse 20. Judges chapter 13 and verses number 20. Inasema, ni hiyo kweli? Ndio hiyo. Baada ya yeye kukatakata ile fahali, maandiko yanasema kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana, kamata point, malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto. Unaona? Anapaa, maana yeye anasimamia utukufu wa Mungu, akapaa katika mwali wa moto. Hapo ndio Gideon akastuka wa madhabahu. Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. 21. Lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ilikuwa hiyo kweli? Inasema katika kitabu hiki cha Waamuzi 6:22. Ilikuwa ni 6, soma 20. Huyo malaika wa uso wa Bwana tunaona anapaa katika wingu la moto. Wakati Gideon alimaliza shughuli zake akashtuka. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. 22, eh? Uko wapi? Judges chapter 6 verse 22. Wakati aliona ni malaika wa Bwana, Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Naona? Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Huyu ambaye anamzungumzia anamhakikisha kwamba hautakufa, hujamuona Mungu Baba, hujamuona Mungu mkuu, maana yule ukimuona utakufa. Hata Musa aliambiwa ukimuona yule utakufa. Sasa kuna yule ambaye utamuona kwa niaba yangu, maana amefunua utukufu wangu, anaitwa malaika wa uso wangu. Sasa nimekuthibitishia katika maandiko ya kwamba yule ambaye anawaokoa ni Mungu mkuu ambaye ni mwokozi wetu, anatuokoa kupitia Yesu mwanawe. Ndio naona Yesu mwanawe anatufunulia utukufu wa Mungu mkuu. Na Yesu akija mara ya pili pia atashuka na utukufu huo huo wa Baba, anakuja katika utukufu wa Mungu mkuu, maana yule Mungu mkuu naye hawezi kuteremka. Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Correct. Kwa nini? Maana alikuwa amefunua hayo mambo kwake. Tunaendelea. Tunapoendelea katika Biblia, tunakuta ya kwamba mada hii ni nzito. Unaporudi katika kitabu cha Tito 2:13, tutaiangalia kwa undani kesho. Ningependa tu tuweze kugusa mambo mawili matatu pale, lakini hii mada tutaijenga kesho. Ni mada ambayo tutaijenga kesho. Kwanza, all the Greek manuscripts. Kwanza tuelewane watu wa Mungu. Sijui kama kuna andiko moja ambalo nimewacha, nafikiri nataka nilitoa. Kwanza, all the manuscripts za Greek New Testament Greek manuscripts. Kitu cha kwanza, the Greek manuscripts ambazo zilikuwepo katika aya zote za New Testament, hizo aya hazikuwepo na koma na hazikuwepo na full stops. Ni wale watafsiri ndio walikaa chini wakaona tutaweka koma hapa, tutaweka full stop hapa. Ndio unaona leo ukichukua kitabu cha Tito 2:13 mfano, wacha tu nigusie kidogo, nataka nikuonyeshe kitu. Kesho ndio tutaona maneno hapo. Kitabu cha Tito, weka hiyo kwa screen. Nataka nikuonyeshe kitu mpendwa ambacho nitakuacha nacho, sije tukaingia ingia kwenye haya masuala maana ni mengi. Soma kitabu cha Tito 2:13. Nataka niweke kama base ama foundation ya kitu ambacho nitakizungumzia. Kidogo tu ili kwamba tuweze kuona ni yapi ambayo tunazungumzia. Ukisoma andiko hili, hili andiko linasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu. Na hiyo ni translation ya Kiswahili. Ujue ya kwamba Greek haisemi hivyo. Na hapa ndio nitataka watu wakuwe very very careful. Wakuwe very careful na mambo ambayo ninayazungumza na watu wadhibitishe. Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Imesema, imetanguliza mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Mambo ya kushangaza. Wanaitwa translators. Mungu mkuu na mwokozi wetu. Naona? Aya. Ukirudi katika King James Bible Version nasema looking for that blessed hope and the glorious. Sasa watafsiri wa King James walisema wacha tuweke glorious. Sasa hawakuweka glory, waliweka glorious appearing. Lakini tutatumia maandiko mengine katika Biblia. Kama kesho tutajenga mada ya hiyo rule ambayo inaitwa Granville Sharp rule. Tutaijenga hiyo mada uone vile watu wanalitumia. Sasa hapa Kiingereza inasema looking for that blessed looking for that blessed hope and that glorious appearing of our great God. You see, of the great God and our Lord Jesus Christ. And looking for the glorious, looking for the glorious appearing of the great God. Lakini translation sawasawa inafaa kusema, na mimi sitasema, nitaacha Paulo atuonyeshe kwa maandiko mengine. Je, was it the glorious appearing of the great God, or was it the glory? Was it the appearance of the glory of the great God? Maana Yesu akishuka, unajua hawa ni mitume na roho za manabii lazima ziwatii manabii. Wakati Yesu anateremka, kitu cha kwanza mitume wote tutatoa maandiko, wanaelewana ya kwamba Yesu akiteremka anashuka na the glory of the great God. Hiyo ndio tutaonyesha kwa Biblia kwanza. Anateremka nayo. Kwa hivyo mtafsiri wa King James aliona atumie the glorious appearing, lakini original inasema the glory of the great God. So kitu ambacho kina appear is the great glory of the great God, because the great God cannot appear. It is his glory that must appear. Ni utukufu wake ambao unafunuliwa katika Kristo. Unaona inamaliza na Kristo. Na ndio ukiangalia hiyo statement ama hilo andiko vizuri. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe kitu hapa katika, wacha tutumie maandiko mengine. Neno ambalo limetumika la Kigiriki, tutakuja kujenga hiyo mada kesho, inaitwa doxa. The glory ni noun, glory, doxa. Greek noun, si glorious. Glorious ni adjective. Sasa mtafsiri alibadilisha kutoka noun akaleta adjective, akaweka pale kwenye King James the glorious appearance. Lakini katika Greek kitu the word ambayo inatumika pale ni doxa, maanake noun. It is a noun, it is not an adjective, it is not a descriptive term. Rather it is the noun itself, the term itself. The Greek noun doxa ndio imetumika, the glory of. Na ukitumia maandiko mengine utakuja kugundua kwamba Yesu anapofunuliwa, maana ni tumaini letu, anafunua utukufu wa Mungu mkuu. Tunaweza tumia maandiko mengine kuweza kuona na kujenga hiyo mada.
Let the scripture interpret itself. Luke 17 verse 25. Utaweka English na Kiswahili, eh? Luke 17 and verses number 25. Luke chapter 17 and verses number 25. Biblia inasema hivi: But first must he suffer many things and be rejected of this generation. Atakataliwa. Oh, chapter 7, samahani. Chapter 7 verse 25, si 17. Chapter 7 verse 25, samahani sana. Inasema, lakini mulitoka kwenda kuona nani? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu. Glory. Naona hiyo neno ambalo limetumika pale, glory. Glory. Neno hilo limetumika pale kwenye Tito 2:13. It's the same Greek word. Naona? But what went ye out to see? A man clothed in soft raiment. Behold, they which are generously apparelled and live delicately are in kings' courts. Gorgeously. Wamevaa katika utukufu. Wamevaa mavazi ya utukufu wao. Neno limetumika pale ni hilo hilo. Wakorintho wa kwanza 4:10. 1 Corinthians chapter 4 verse 10. Najaribu tu kukuweka jambo kwenye mawazo. Inasema, we are fools, yani sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, because of Christ's sake. Lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo, sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Unaona neno hilo, ye are honorable, nguvu. Ninyi mna utukufu. Unaona hiyo utukufu? You are strong, you are honorable. Mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Neno hilo utukufu pia limetafsiriwa kama vile ambavyo Tito 2:13 inaitwa glory, mko na utukufu. King James ikafanya translation ama inaitwa nini? Translation ikasema honorable, but neno pale ni glory, you have the glory. Hata sisi glory. Sasa cha msingi hapa ni kuelewa ya kwamba hawa ambao ni mitume walitumia neno hili kuashiria kwamba Mungu Baba ako na utukufu wake. Hata manabii walionyesha ya kwamba Mungu Baba ako na utukufu wake, na utukufu wake huo unafunuliwa kawaida ndani ya Kristo Yesu. Mfano, Ezekiel chapter 1 verse 28. Ezekiel chapter 1 verse 28 ni kuonyesha tu ya kwamba utukufu uko na Mungu Baba. Na Mungu Baba akitaka kufunua utukufu wake anaufunua ndani ya Kristo Yesu. Ezekiel chapter 1 and verses number 28. Tunaweka English na Kiswahili. Ezekiel chapter 1 and verses number 28 inasema, Ezekiel anaona maono ya mbingu, na for the sake of context, inasema katika mstari wake wa 26, context, verse 26, umeweka? Sikiliza watu wa Mungu, context. Nataka kuonyesha kwamba ni Mungu Baba ako na utukufu wake. Na Yesu anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Kwa hivyo utukufu wake utafunuliwa na mwanawe Yesu Kristo. Inasema, na juu ya anga lilokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwepo mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Huyo ni Mungu Baba. 27. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu. Mungu Baba ameonekana, utukufu wake ni mwingi. Na chini naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto tena, palikuwa na mwangaza pande zake zote. 28. Kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mavazi ule pande zote.
Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipouona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Kwa hivyo Ezekieli anatuonyesha ya kwamba yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi, kuonekana kwake utukufu wake, alikuwa na utukufu wake. Alikuwa na utukufu wake. Sasa utukufu wake ni mwingi. Musa alisema nionyeshe utukufu wako. Mungu Baba hawezi kumuonyesha mwanadamu utukufu wake. Ndio naona Musa alisema nionyeshe utukufu wako. Mungu Baba akamwambia hapana, huwezi kuniona ukaishi, utakufa. Lakini subiri, kitu ambacho nitafanya, kuna malaika wa uso wangu utazungumza naye, na ukizungumza naye ni kana kwamba umezungumza nami, utaona utukufu wangu kupitia kwake. Kupitia kwake. Ndio maandiko yanasema Musa akazungumza na Bwana uso kwa uso, si Mungu Baba. Huyu ni Yesu aliyezungumza na Musa. Kwa hivyo Yesu amefunua utukufu wa Mungu Baba. Nitakuja kuonyesha. Ndio naona Yesu akiteremka duniani mara ya pili. Akiteremka kulingana na Tito 2:13. Yesu akiteremka duniani mara ya pili, lazima aje na anachukua utukufu mara tatu. Mara tatu. Haya, Marko 13. Weka hiyo verse 31. Mark chapter 13. Sikiliza nikuonyeshe kitu. Mark chapter 13 and verses number kidogo ni Luka 9. Luke chapter 9. Chana hiyo. Luke chapter 9, chana confirm verses number 26. Luke chapter 9 verse 26. Luke chapter 9 verse 26 inasema nini? Ni yupi ambaye hatateremka duniani? Inasema nini? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Yesu anazungumza, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake. Kamata point. Na wa Baba. Kwa hivyo si Baba anashuka, Baba anawakilishwa duniani na mwanawe. Mwanawe anabeba utukufu wake. Kwa hivyo utukufu wa mwana, utukufu wa Baba unabebwa na Yesu na wa malaika watakatifu. Utukufu mara ngapi? Tatu. Kwa hivyo Yesu anapoteremka anakuja na utukufu wa Mungu mkuu ambaye na muokozi wetu. Ni Mungu mkuu na ni muokozi wetu, kama vile ambavyo alikuwa muokozi wao katika nchi ya Misri, maana alituma malaika wa uso wake. Kwa hivyo Biblia inajieleza Mungu mkuu ni muokozi wao, maana malaika wa uso wake ndiye aliyewaokoa. Hiyo ni Isaya 63 aya yake ni ya 9. Kamata hiyo point. Kwa hivyo hapa maandiko yanasema Yesu akiteremka, anateremka na utukufu wa Baba. The glorious, that the appearance of the great glory, the glory of our great God and Savior. Naona mtafsiri akasema the glorious appearance. It is the appearance of the glory of our great God. Where does the glory of our great God appear? How does it appear? That glory of our great God. Utukufu wa Mungu wetu mkuu unafunuliwa ndani ya nani? Ninarudia andiko. Wakorintho wa pili ine, no, Waibrania 1 mstari wake ni wa pili. Ibrania 1:2. Ibrania 1:2, Hebrews chapter 1 verse 2. Na hiyo mada tutaijenga vizuri katika part 2. Najaribu tu kugusagusa. Meka inasema Mungu, inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliye being the brightness of his glory. So who is the brightness of the Father's glory? It is Christ. And the express image of his person. Naona? Na mafunuo ya utukufu, mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu. Yesu akishuka anatuletea ufunuo wa utukufu wa Mungu mkuu ambaye ni muokozi wetu. Si kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu, anatufunulia hayo na inakuja kwa wingi. Yesu anateremka na utukufu wa Mungu, wa malaika na wake. Kwa hivyo ameshikanisha zote tatu mara moja. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu anatufunulia Mungu mkuu Utukufu wake, kama vile ambavyo katika safari ya wana wa Israeli jangwani Mungu mkuu hakushuka. Nataka nikuulize swali yenyewe. Hebu enda Exodus kidogo. Hebu rudi Exodus nikuonyeshe. Angalia. Soma kitabu cha Exodus chapter number, inasema Exodus chapter 24 verses number 16. Exodus 24. Nasoma aya 2, 16 na 17. Inasema, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku 6. Naona? Na siku ya 7 akamuita Musa kutoka kati ya lile wingu. Nani akamuita Musa? Nani alimuita Musa? Ukiona? Kutoka katikati ya wingu ni Mungu Baba alishuka hapo. Bwana akanena Musa uso kwa uso. Wewe ni nani? Wewe ni malaika wa uso wa Mungu. Tayari tushaonyesha. Kwa hivyo swali, nani alikuwa katika lile wingu akileta utukufu wa Mungu katika wingu? Nani? Najua kuna wale wataenda kwa spirit of prophecy, and the Father and the Son stood side by side. Hiyo ni nukuu rahisi sana. Search kwenye spirit of prophecy. Mimi napenda roho nabii, maana roho nabii huwa inajieleza. Unataka kuniambia Mungu Baba alishuka miguu yake kanyaga mlima Sinai? Ilishuka? Watu wasome vizuri bwana. Sasa yule aliyezungumza katika moto, yule aliyezungumza na Musa uso kwa uso, ambaye alileta utukufu wa Bwana, alikuwa ni malaika wa uso wake. Huyu ni Yesu. Na tunaweza kudhibitisha bado huyu ndiye anazungumza na Musa kila mahali. Huyu ndiye anafunua utukufu wa Mungu mkuu mlimani. Ngoja nikuonyeshe. Najua kuna nukuu watu wanatumia nyingi tu, nimezisoma soma, ziko na controversy, lakini watu hawajielewi. Huyu malaika anazungumza maneno ya Mungu. Anasema mimi ndimi Mungu niliyewatoa katika nchi ya Israeli, nchi ya Misri. I am the great God. Ukisoma leo nabii nasema Christ spoke the words of God Almighty. Inaeleza yenyewe katika roho nabii. Kwa hivyo usikuwe na matatizo kuelewa hilo. Sasa ikiwa huyu ni Yesu, tunaweza kuonyeshaje tena huyu ni Yesu huyu? Enda Kutoka 3. Don't worry. Niko na dakika 5 nitakuwa nimemaliza. Exodus chapter number 3, verse 1. Nikimaliza nitakuwa ninafunga. Kwa hivyo Tomaso alikuwa sawa, Bwana wangu na Mungu wangu, si kwamba Yesu ndiye Mungu wake. Maana verse 12 17 sema, ninaenda kwa Mungu wangu ndiye Mungu wenu. Alitakiwa kuona Yesu, anamuona anafunua utukufu wa Mungu wao. Walitakiwa kukumbuka hivyo tu, si ati Yesu ndiye alikuwa Mungu wao. Hapana. Mkuu, hapana. Na Yesu alitumia jina la Mungu wao. Correct. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu wao, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wabariki sana. Nasoma Exodus chapter 3 kudhibitisha ya kwamba yule aliyezungumza na Musa, aliyeleta utukufu wa Mungu Baba karibu na wana wa Israeli, alikuwa ni Yesu, malaika wa uso wa Mungu. Exodus 3 verse 1. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro, mkwewe kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horeb. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kile kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Verse 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Verse 4. Nataka wewe uniambie ni nani anazungumza na Musa. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame Mungu, akamuita Musa kutoka katikati ya kile kijiti akisema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Ni nani alimuita Musa kutoka katikati ya lile kijiti? Ni Mungu. Nikuulize, aliyezungumza na Musa uso kwa uso ni Mungu ama ni malaika wa uso wa Mungu? Kulingana na Kutoka 3, ni nani ambaye alizungumza na Gideon? Gideon akasema, mimi nitakufa, nimemwona Mungu. Hutakufa, ni mimi malaika wa uso wake, nimezungumza na wewe na ninatumia jina lake, hata mimi unaweza niita Mungu. Correct. Maana Kutoka 23:20 tayari Mungu ashasema jina langu limo ndani yake. Wewe huoni hiyo flow? Sasa nikimalizia, tuulize huyu ni nani? Maana ndiye alizungumza na Musa uso kwa uso. Maana yule Mungu, Yesu anasema heri wenye wasafi wa moyo, maana watamuona Mungu. Hakuna mtu alimuona.
Kwa hivyo tukimwona Yesu tunafaa tumuone Mungu kwa uso wa Yesu, kwa tabia ya Yesu, kwa uwepo wa Yesu. Anafaa kutufunulia utukufu wake, Bwana wangu na Mungu wangu. Ndilo walitakiwa kuelewa na tumeeleza. Sasa katika Kutoka 3 ndio nimalizie aya ya mwisho. Huyu aliyezungumza na Musa alikuwa ni nani? Maana anasema, na tumesoma Judges chapter 6, malaika wa uso wa Mungu, malaika wa Bwana akamwambia Gideon, mimi ndimi niliyowatoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya mateso, na nikawaapia baba zangu wasifanye agano na watu wa dunia. Enda usome vizuri. Huyu ni nani? Huyu ni nani ambaye alishuka mlima Sinai akaleta utukufu wa Mungu pale pamoja na malaika wengi, na Bwana akaitana kutoka katika lile wingu? Huyu alikuwa ni Mungu Baba ama alikuwa ni Yesu ndani ya hilo wingu? Alikuwa ni Yesu ambaye analeta utukufu wa Mungu. Nasoma andiko la mwisho, Acts chapter number 7 verses number 29. Wacha nione. Wacha nione kama ni 29 ama ni 19. Subiri kidogo tu. Matendo ya Mitume sura yake ni haya, ndio hiyo, ni 29. Kidogo. Ndio hiyo. Anzia 30. Acts chapter 7 verse 30. Matendo ya Mitume 7:30. Matendo ya Mitume 7:30. Matendo ya Mitume 7 mstari wake ni 30. Matendo ya Mitume 7 aya yake ni 30. Matendo ya Mitume 7:30 inasema, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kijitini. Musa alipouona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asidhubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu vyako. Ni nani alikuwa anazungumza na Musa? Anasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe unaona ni nani alikuwa anazungumza na Musa? Wengine, huyu ni Mungu Baba. Huyu ni malaika wa uso wa Mungu. Rudia Judges chapter 6 tukifunga. Hayo hayo maneno anamwambia Gideon kule. Andiko la mwisho sasa. Nafikiri tumefaidika. Takuja na part 2 baadaye. Judges chapter 6 verse 1. Hapo ndio namalizia. Judges chapter 6 and verses number 1. Waamuzi 6 aya yake ni ya kwanza. Judges chapter 6 nimekuwekea pale kwa screen tukimaliza jioni ya leo. Kitabu cha Waamuzi 6:1. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli, ni 4, samahani sana. Ni 4 ama ni 6? Acha nione. Ni 2, samahani. Judges chapter 2. Judges chapter 2, andiko la mwisho jioni ya leo tunapofunga. Inasema, kisha malaika wa Bwana akakwea juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema mimi milele sitavunja agano hilo, agano langu lililoagana nanyi. Naona? Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii, zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Naona? Verses number 4. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena hayo maneno hayo kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia. Nao wakalia, wakalitia jina la mahala pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko. Unaona? Kwa hivyo ni nani alikuwa anazungumza nao akisema nimewatoa katika nchi ya Misri, niliwaapia baba zenu? Huyu ni malaika wa uso wa Mungu. Na huyu ni Yesu anajifunua katika Agano Jipya. Kwa hivyo Yesu siye Mungu Baba. Mungu Baba yupo, na Yesu anatumia jina la Mungu Baba, na ako na uwezo, amepewa mamlaka yote vile ambavyo alipewa katika Agano la Kale, vivyo hivyo ako na mamlaka hayo hayo. Kwa hivyo aliyemuona Baba, aliyemuona Yesu, anatakiwa kuwa amemuona Baba. Ndio Tomaso akakumbuka haraka, akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Maana alikumbuka, nikimuona huyu nimemshika, nikimuona nafaa kumuona Mungu wangu, ambaye Yesu alitangulia kusema nimeenda kwake, akarudi tena, Bwana wangu na Mungu wangu. Anamuwakilisha Mungu wao, tabia yake.
Uso wake, sura yake, utukufu wake katika mfano wa mwanawe. Bwana awabariki sana. Hiyo imekuwa ni part 1. Tutakuja na sehemu ya pili na ya tatu na nne katika mfululizo au msururu wa mafundisho ambayo tutakuwa nayo. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Usikose kulike, usikose kushare na kusubscribe video hizi. Leo tumedili na John chapter 20 verse 28. Mungu akitujalia tutakuja kuanzisha Titus chapter 2 verse 13, alafu tuingie katika Romans chapter 9 verse 5, Warumi 9:5, alafu tutamalizia na Yohana wa kwanza 5:20. Tutasoma contextual reading. Bwana atatusaidia. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi usiku huu. Bwana walinde. Amani ya Mungu iwe pamoja nasi nanyi nyote usiku huu wa giza. Tukutaneni kesho kwenye ibada na mafundisho zaidi. Bwana awabariki sana. Tunaomba. Jina lako litukuzwe, Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kutufunulia mengi. Neema yako izidi kututosha. Endelea kutusaidia tujue mapenzi yako, tusije tukachanganyikiwa katika haya maswala. Neema yako itutoshe na utufunike chini ya neema zako na mbawa zako. Endelea kutubariki hata tunapopumzika usiku wa giza. Watakaofuatilia pia wabarikiwe. Tukumbushe kukushukuru tutakapoamka salama kesho kwa ajili ya ibada. Mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Bwana awabariki sana. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.